Hivi manzi unanichukuliangaje mimi? Unataka ujue venye nilivyo mnoma? Unataka nikuonyeshe venye nilivyo mnoma? Sasa nisikilize kwa makini wewe. Nisikilize kwa makini sana. Sipendagi dharau, sipendagi madharau. Unaweza ukanidharau nikakuacha ukahisi venye sioni, naona kila kitu venye unafanya ushenzi wako wote huo. Unawezaje kutoka kwa home, nimekuacha kwa home, ukaenda kuspendi kule bila taarifa na mimi? Nitakuwa na imani gani na wewe? Sijui ukanichukulia boa, ukanichukulia poa mimi. Mimi ni mtu venye najitambua, najitambua mimi ni nani. Hizo madharau naomba ziishe kuanzia leo. Sitaki ushenzi huo tena.
Baby, baby, hivi unaanzaje kunipiga vibao na kuanza kuniambia maneno makali makali bila hata kuniuliza sababu ni nini? Yaani mimi na huzuni, naye pia unaniongezea huzuni. Mimi nilipigiwa simu nikaambiwa mamangu ni mgonjwa sana, zile dawa zimemkataa. Nikawa nimeondoka, simu nikawa nimeisahau. Nilivyofika nikambeba mamangu nikampeleka hospitali. Nilivyofika hospitali, madaktari wakaanza kumhangaikia mamangu. Wamejitahidi sana kumtibisha mamangu. Baada ya hapo akampa dawa. Nikawa nimemrudisha mamangu. Hata kumwangalia sikumwangalia. Nikasema nikuwahi wewe, kwa sababu nilikuwa sijakuomba ruksa. Halafu tena nafika unaanza kunipiga vibao bila hata kuniuliza sababu ni nini. Kweli? Yaani mimi ni bora tu uniache kuliko kuninyanyasa hivi. Mamangu mwenyewe hajawahi kuthubutu hata kuninyoshea kidole. Afu kweli nafika unaanza kunipiga bila hata sababu yoyote ile. Mamangu akijua, mamangu akijua, unajua atakufanyia nini wewe? Unamjua mamangu wewe? Nakuuliza, unamjua mamangu wewe?
Oh baby, oh baby, I'm sorry, I'm so sorry. Nisamee baby. Nisamee manzi, sikujua manzi kwamba utakuwa umeenda kwenye dharura ya mgonjwa. Naomba kwanza unisamee kwa niaba ya maza yako. Nisamee sana, najua nimefanya mistake. Lakini jua kwamba mimi sio malaika. Mimi ni mwanadamu. Kuna wakati nakosea na unajua wivu unanisumbua sana baby yangu. Naomba unisamehe sana. Ni venye sikujua before kwamba ulikuwa wapi. Lakini pia ni kweli nimekuta simu uliacha hapa kwa coach. Sikujua baby. Naomba unisamehe. Nisamehe sana kwa niaba ya mama. Nisamehe sana. Sikujua yote hayo. Basi nisamehe basi twende tukamwone mgonjwa. Niko tayari pia kwenda kulipia hizo gharama zote alizopelekwa kwa dharura, hata kama ni ICU nitalipa. Nisamehe baby, nisamehe sana. Nisamehe manzi.
Yaani umethubutu kunipiga wakati hata mamangu hajai hata kuninyoshea kidole. Hivi mamangu akisikia haya, unajua atakufanyia nini wewe? Atakufanyia nini unajua? Yaani hapo hata mahali bado hujanitolea, lakini umeshaanza kunipiga. Naomba usirudie, usirudie. Sitaki hata uninyoshe hata kidole.
Oh, nakupromise manzi. Sintokusemesha vibaya. Hatutosemeshana kwa ubaya. Sintorudia baby. Nisamehe sana. I promise you hii haitojirudia. Nisamehe sana. Nisamehe.
Ah, bosi, bosi, wala ungeenda kupumzika nyumbani, ukienda kulala hata dakika 10. Si unajua leo umekesha, kwanza unaonekana umechoka, una usingizi na unajua kabisa madhara ya mtu ambaye hajalala. Nenda angalau ukapumzike. Kumbuka mgonjwa yuko kwenye uangalizi wa madaktari bosi. Usijali, tunamwangalia. Yuko mahali salama, nenda ukapumzike bosi, utaumia, utaumia bosi.
Ni kweli nimechoka, lakini nawezaje kwenda nikamwacha mke wangu? Mke wangu yuko hapa. Siwezi kumwacha hata dakika Moja, nampenda sana, na hata kama nitaenda nyumbani, naenda nyumbani, naenda nyumbani kufanya nini sasa, wakati usingizi wangu, godoro langu, furaha yangu iko hapa. Niache tu, wewe haujui thamani ya mke. Niache tu binti, niache tu, naomba uniache.
Ona bosi usingizi ulivyokuelemea jamani. Pole jamani bosi, pole.
Haya kuhusu nani unataka kunizoea? Unanilegezea sauti, sitaki mazoea. Jali biashara zako.
Bwana Omari, habari za asubuhi bwana. Naona leo umeniwahi bwana.
Oh, za asubuhi nzuri, nzuri kweli. Hapana, ni kawaida yangu tu. Si unajua siku hazilingani. Ni kweli mara kwa mara umekuwa ukitangulia, lakini mi sikushangai, maana najua kwamba hivi karibuni wewe umeshapata jiko. Kwa hiyo ni kawaida, lazima uchelewe kidogo kwa sababu ya kupata jiko, na najua mke bado mpya, lazima uchelewe kidogo.
Bladha, ushaanza masiala yako jamani. Sasa kuchelewa na jiko vinahusiana gani sasa jamani? Nye majungu yenu ya juujuu hayo hayataisha jamani.
Oh, kingine bwana Nshomile, kuna habari mbaya kidogo. Kuna habari zimenifikia hivi punde kwamba mkurugenzi Madam Sofia yuko hospitali toka jana usiku. Hali yake sio nzuri sana, yuko ICU na yuko chini ya uangalizi wa madaktari.
Eti nini? Wewe acha kabisa, usiniambie hivyo rafiki yangu. Acha jamani, Sofia wangu. Oh, Sofia hapana hii jamani. Amekuwaje tena? Acha niende kwanza nyumbani. Acha niende nyumbani nikabadilishe hizi sare zangu za kazi. Si unajua na sare moja tu jamani. Nenda hospitali chap chap jamani, siwezi kukubali yo jamani, Sofia wewe oh.
Oh, aisee, kuna taarifa ambayo hapa zimefika. Kwa taarifa ndio ipata sasa kutoka mamlaka ya hospitali ni kwamba mkurugenzi wa ofisi namba 2 Madam Sofia yuko ICU amelazwa toka jana, na sijui kwa nini bosi hakunipa taarifa hizi. Ndio maana nimeshangaa sana kwamba jana hatujaongea kabisa na bosi, na nimefika hapa bosi hadi muda huu hajafika. Kwa hiyo sasa, hebu naomba watangazie wafanyakazi wenzetu, wape taarifa hii kwamba shughuli zote itabidi zisimame, tuelekee hospitali kwenda kumsalimia mgonjwa. Unajua huyu ni mtu muhimu sana. Hebu jitahidi sasa, watu wanapata taarifa hii ya ugonjwa, twende hospitali haraka mara moja, na ikiwezekana twende kwa pamoja ili tuonyeshe ushirikiano mzuri. Sitisha kazi zote, simamisha kazi zote, waambie walinzi waweke taratibu zao na vitu vingine. Atakayekaa hapa ni katibu tu wa ofisi basi. Twende tukamwone mgonjwa tafadhali.
Jamani, amekuwaje madamu? Amekuwaje? Habari mbaya sana hizi. Jamani, Mungu amsaidie huko.
Na wewe vipi tena mapema yote hii? Ndio kusema labda leo hamna kazi au mapenzi mubashara, umemisi mtu wako yani cheusi wako ila samahani samahani bana. Nakutania tu, nakutania.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Kwanza ushanikosea heshima, huwezi ukamwita cheusi, lakini mimi nilionileta hapa sio hilo, ni kwamba nimekuja tu kubadilisha nguo. Sofia anaumwa sana toka jana, amelazwa yuko ICU, ndio maana nimerudi jamani.
Ha? Sofia wangu? Sofia wangu amekuwaje? Amekuwaje Sofia wangu? Hapana, hapana Sofia wangu. Sofia wangu amekuwaje? Amekuwaje Sofia? Sasa jamani mnafanyaje? Jamani, shemeji, shemeji. Wai basi njoo uandae uji, andae uji twende kwa mgonjwa bana. Na we Nshomile bana. Twendeni bana kwa mgonjwa. Hapana Sofia wangu, Sofia wangu ndio kila kitu. Sofia ndio kila kitu kwangu, hapana. Siwezi kukubali.
Yaani Kazola, kama utakuwa umemgusa Sofia yangu hata kibao, hata kumnyoshea kidole, sintokuelewa. Kama ndio sababu ya kumfanya awe hivyo, sintokuelewa. Tutamalizana, nasema tutamalizana, na kuja huko hospitali tutamalizana.